Arusha pamenoga nyinyi, nawaambieni Arusha pamenoga kinoma noma, kwa sababu Lema mwenyewe ambaye anaiita kazi ya bodaboda kuwa ni kazi ya laana, leo ametoa shilingi 3000 kwa bodaboda mwenyewe ambaye ni mlaaniwa. Sasa story ni hii hapa kuhusiana na mwenyekiti wa UWT Arusha mjini Bi Mary Kisaka ameamua kumvaa juu kwa juu Mheshimiwa Godbless Lema kwa kusema kukimbia kwake hakujapunguza chochote, zaidi kumeifanya Arusha mjini kumea katika sekta mbalimbali na vitu kadhaa vya muhimu kabisa ambavyo havikuwahi kuwapo kwa wakati wake wa uongozi wa ubunge ambao ulikuwepo kabla ya Mheshimiwa Mrisho Gambo hajachukua nafasi. Amezungumzia vitu kama zahanati, dispensary, kesi ya mamachinga kwa kusema kuwa hata hii pia wakati anaondoka aliwaacha mamachinga wakiwa wanayumbayumba, lakini leo hii amerudi wakiwa wana maeneo mazuri ya kufanyia kazi zao. Lakini pia barabara ambazo zilikuwa hazipitiki leo zinapitika, na alipokuja wakati anarejea nchini hizo hizo ndo ambazo alizitumia vile vile. Huku akitoa chao pia kwa kusema hata maji yaliyokuwa hayapatikani kwa wakati na kukosekana kabisa leo yapo, na hata Mheshimiwa Lema anayatumia yeye pamoja na watoto wake nyumbani. Na hicho kikuu ambacho kimetuacha hoi zaidi ni kuhusiana na hii kesi ya huyu bodaboda kulipwa shilingi 3000 na Mheshimiwa Lema. Huyu mama jamani anaitwa Mheshimiwa Bi Mary Kisaka kutoka pale Arusha, mwenyekiti wa UWT leo. Msikilize huyu hapa. Mimi naitwa Isaac Marys.
Kina mama oye! Yeye katukimbia, tumeendelea kukomaa na nchi yetu, tumeendelea kuhakikisha watoto wetu wanasoma, tumeendelea kuhakikisha kwamba waume wetu wanapendeza, si ndio jamani? Ametuacha hatuna zahanati, leo tuna mazahanati na madispensari. Uongo kweli? Ameacha wamachinga wanayumba yumba, leo wamachinga wana maeneo wanayofanyia kazi. Uongo kweli? Ameacha hatuna shule za kutosha, leo tuna shule. Uongo kweli? Ameacha barabara hazipitiki, leo zinapitika. Uongo kweli? Ameacha hatuna maji, leo maji yapo. Uongo kweli? Na hata maji yenyewe anakunywa yeye na watoto wake. CCM oye! Hata juzi alipokuja barabara hizo hizo ndo amepitishwa nazo. Uongo kweli? Leo anasema bodaboda hazifai. Bodaboda hizo hizo ndo zilizompokea. Mimi kuna kijana ananibebaga kila wakati. Nikamwambia Rei mwanangu, ninachokupaka hakiridhiki. Akanambia mama, nimeingia choo cha kike. Unajua Lema kanilipa 3000 tu. CCM oye! Na hivi leo baadhi ya vijio wananiambia, na nayasema ukweli, wananiambia tutafutie bendera, tutafutie t-shirt, boda boda hizi zimetulisha, zinawasaidia watoto wanaenda shule, ndoa zetu zinaimarika. Leo akina mama wanaendelea kunufaika na mfuko wa TASAFU. Hiyo ni ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Leo diwani kazungumzia swala la mikopo, vikundi zaidi ya 11 vinaendelea kupaa mkopo. Mkopo huu wa mama wanaendelea kuneemeka, na wamama hawa wanalisha watoto, wanalisha waume, wanafanya kazi na wanaendelea kuweka akiba. Mama Samia oye! Mbunge wetu Mrisho Mashaka Gambo oye! Diwani wetu oye! Wenye viti wa serikali za mitaa oye! Nani kama Mama Samia? Nani kama CCM? Wanatuweza kweli? Watafika kweli? Sema washindwe kwa jina la Yesu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.